Mkurugenzi wa idara hiyo Abeda Rashid Abdallah amesema lengo la serikali ni kuhakikisha watu hao wanapata haki zao ikiwemo za kisheria. Akizungumza katika mkutano mkuu wa chama cha viziwi Zanzibar CHAVIZA, ameiomba pia jamii kujifunza lugha hizo za alama ili kundi hilo lipate taarifa kwa wakati.
Tungependa zaidi na tumeweka mkakati wa kuhamasisha kwamba wakalimani watakaoajiriwa katika sekta hiyo basi awe anatoka kule kule mahakamani, sio anatoka sehemu yetu, kwa sababu akitoka sehemu yetu inaweza kuwa na tafsiri kwamba sisi tunamsaidia zaidi yule kiziwi. Kwa hiyo tunataka mkalimani atoke maeneo yale yale ya sehemu ya sheria kama mahakama, basi wao tunawashajisha wao wenyewe ndio wasome hiyo lugha alama.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameelezea namna wanavyokabiliana na matatizo mbalimbali hasa wanapowasiliana na jamii na taasisi za kijamii.
Kwenye masuala ya kisheria, kiziwi amepata matatizo, kwa mfano kama la kimahakama. Sisi kama CHAVIZA tunafuatilia, tunaenda kule, lakini tunashindwa kupata haki kwa sababu ushahidi unakuwa haupatikani kwa mazingira yalivyo.
Mwenyekiti Baraza la Watu Wenye Ulemavu Haidar Madoea amesema jumuiya hiyo ina nafasi katika kuendeleza shughuli zake iwapo itazingatia katiba.
Jitihada ya idara ya watu ulemavu, Baraza la Taifa la Watu Ulemavu, wameajiriwa watu wawili pale ambao kazi yao ni kutafsiri lugha kutoka kwa mgonjwa kwenda kwa daktari na kutoka maelezo daktari kuja kwa mgonjwa. Hilo kwetu sisi ni mafanikio. Lakini pia popote tulipo tunashajiisha wananchi kwamba wajifunze lugha ya alama.
Nikiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.